Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanaume wanaofanyiwa vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia wametakiwa kujitokeza na kutoa taarifa kwa jeshi la polisi wanapofanyiwa vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia bila kuona aibu, na pia kila mtu ana wajibu wa kumlinda mwenzake dhidi ya matendo ya unyanyasaji wa kijinsia. Hayo yamesemwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam Novemba 30 mwaka 2018 na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa alipokuwa akizungumza na MCL Digital baada ya kuzindua siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia.
Makosa mengine, vitendo hivyo vipo katika mikoa yote mitatu ya polisi Dar es Salaam, eneo la kanda maalum. Matendo hayo tunayashuhudia Temeke, tunashuhudia Ilala, lakini tunashuhudia Kinondoni. Leo ni uzinduzi wa kampeni ya siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili, unyanyasaji dhidi ya wanawake na watoto. Na tulichokishuhudia leo ni mikakati iliyowekwa na jeshi la polisi, lakini na wadau wengine kuhakikisha kwamba tunashirikiana ili kuhakikisha kwamba jamii hii inakuwa salama, wanawake walindwe kama ujumbe wetu unavyoendelea kuelekeza kwamba kumbuka usalama wake ni wajibu wangu, kwamba kila mtu ana wajibu wa kumlinda mwenzake. Baba ana wajibu wa kumlinda mwanamke, baba ana wajibu wa kulinda watoto, lakini jamii nzima ina wajibu wa kufanya hivyo. Na katika hili tumeelekeza kwamba ni vema watoto wakawa chini ya uangalizi wa wazazi au walezi. Hii itasaidia kuhakikisha kwamba watoto hawaingii kwenye vitendo vya kufanyiwa ukatili bila wazazi kujua. Lakini tumesema pia kwamba ni vizuri wahusika wahanga wa matukio wasifiche. Mara nyingi wanawake wanajitahidi kuripoti, lakini wanaume wanapofanyiwa hivyo wanaona aibu kwa sababu ya mila na desturi za mfumo dume ambao ulikuwa umezoeleka. Kwa hiyo tumehamasisha kwamba hata wanaume wanaofanyiwa hivyo waje kwenye madawati ya polisi ambayo yako katika wilaya zote, watoe taarifa ili wahusika wanaoendelea kufanya hivyo ambao kimsingi wanatenda makosa ya jinai washughulikiwe kama tunavyoshughulikia makesi mengine.
Naye mkuu wa wilaya ya Ilala Dar es Salaam Sophia Mjema amesema serikali itawachukulia hatua watu wa familia zinazoelewana na kulipana fidia nje ya utaratibu wa mahakama baada ya mtoto wao kufanyiwa vitendo vya unyanyasaji.
Takwimu ambazo watoto ambao waliobakwa kuanzia mwezi wa 7 mpaka huu mwezi wa 9 wamefikia 99. Lakini hizo tu sio kwamba ndio iliyokuwa, kuna wengine ambao hawajatoa taarifa, wengine wazazi wameficha, lakini kuna wale wazazi ambao mtoto wao akibakwa wanaelewana na yule aliyefanya yale makosa kwa namaliza. Na sisi tumesema mtu atakayeanza kuelewana na familia au familia inaenda kuelewana, huyu ndio tutamchukulia hatua. So mtoto huyu hawezi kukosa haki yake kwa kupewa senti 2 mama au baba ili tu aweze kuendelea kumficha yule mhalifu. Mhalifu lazima apatikane, aweze na yeye kwenda kutumikia yale aliyoyafanya.